Baada ya mahakama ya Kisutu kumwamuru Wema Sepetu kuanza kuzitumikia zile siku zake 7 pale gerezani Segerea kwa sababu amekiuka masharti ya dhamana, mastaa wengi wamejaribu kuongea na kuposti vitu mbalimbali huko social media kuonesha pengine jinsi gani wameguswa na tatizo hili ambalo linamkuta Wema Sepetu sasa hivi. Sasa kila mtu tumeshazungumza hapa by the way kupitia channel yetu ya SNS na tukawataja baadhi ya watu ambao wameweza kuandika vitu mbalimbali kumhusu Wema Sepetu katika wakati huu ambao anaupitia, ikiwa ni Aunty Ezekiel, Wolper, Lulu na wengineo wengi, au sio?
Yeah.
Lakini hili limekuwa tofauti kwa Idris. Idris by the way unafahamu alishawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu, mahusiano ya kimapenzi. Lakini watu wengi wakawa wanatarajia kuona pengine Idris angeweza kuposti walau hata kuonesha ile hisia zake huko social media, pengine jinsi gani ameguswa na tatizo hili la Wema Sepetu. Lakini Idris hajafanya hivyo, na jana Jumanne aliweza kutweet kwamba haoni kama kuna haja ya msingi sana kwa yeye kumposti Wema Sepetu huko social media, kwa sababu anaamini hata akiposti Wema hataona, kwa sababu Wema yuko rumande, na hata labda kama muamue kuwapa magereza wawampelekee hizo tweet zenu ama posti zenu azione. Lakini kwa yeye ameona haina maana ya kuendelea kuposti vitu hivyo huko social media. Na leo Jumatano ameweza kuliongezea swala hili na kuweka msisitizo kwa kuposti kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ameandika ujumbe mrefu sana. Sasa ameweka picha yake alafu akaandika maelezo marefu kwa kuandika kwamba baadhi ya vitu ambavyo inabidi tupotezee sana Watanzania ni mambo ya kuuliza watu kwa nini hujaposti janga au tatizo lililomtokea mtu. Zamani nilikuwa nikiweka vitu kama hivyo online, nampa pole mtu na kadhalika. Siku hizi nimebadili fikra zangu kwenye mambo kama haya. Watu wengi sana wamekuwa wakipeana pole kupitia posti na kujikuta siku hadi siku wanapunguza kufanya mambo haya katika maisha ya nje ya mtandao. Unampongeza mtu happy birthday on Instagram ambayo ni nzuri sana tu, ila unasahau kuwa mtu wako wa karibu, kuwa ni mtu wako wa karibu na ungeweza kumpigia simu na kumjulia hali on more personal level. Akaendelea kwa kusema, nimejifunza kuwa watu wangu wa karibu wananihitaji zaidi personally, na sitaki yale mambo ya oya kesho birthday yangu ni posti. There is nothing real about that. Hatuwezi kuishi kwa kutegemea likes au retweets ndugu zangu. With that said, nadhani mnaelewa sasa kwa nini sijamposti rafiki yangu kuwa mahabusu, na sioni tatizo kwa walioposti, ila kwa wale wa karibu yake nimeuliza, mnahisi maaskari wanamuonyesha hizo pole? Zitamsaidia zaidi zikimfikia personally, hata kwa kumpa ujumbe mtu kumfikishia kama huwezi kumwona. I hope I will never have to explain how great friends me and her are. I hope you be a better and real friends to yours. Hayo ni maelezo ya Kiswahili ambayo Idris ameandika hapo juu, na haya chini ambayo ya Kiingereza ni maelezo mafupi sana ambayo kwa tafsiri yake anasema kwamba natumaini kwamba sitokuwa na haja ya kuelezea ukubwa wa urafiki wangu mimi na yeye. Huyo yeye nadhani hapa ni Wema Sepetu.
Wema huyo.
Sio nadhani, anamaanisha kwamba Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Wema.
Na hapa mwanzoni kabisa ameweza kuelezea vizuri kabisa kwa nini hakumposti ama hajamposti Wema Sepetu kwa kumpa pole kwa haya majanga ambayo anayapitia kukaa mahabusu kwa muda wa siku 7, kwa sababu yeye anaamini hata akiposti hizi posti hazitamfikia Wema Sepetu, labda kama atamwagiza askari magereza aende akamuonesha Wema Sepetu, au sio?
Yeah, mimi nimeielewa vizuri kabisa post ya Idris kuanzia jana alivyozungumza kwamba unaweza ukaposti lakini yeye asione, labda apelekewe na askari kwenda kuangalia huo ujumbe. Lakini tumezoea, ni kawaida sana mtu akiwa na matatizo, yani kama labda mtu amefiwa au ni sherehe ya kuzaliwa au anapitia kwenye shida yoyote ile, kuna utaratibu au utamaduni wa kupostiana, labda kumtakia mtu jambo jema, kama anaumwa basi apone, kama yuko na kesi kama hizi Mwenyezi Mungu basi amponye katika kesi hii awe salama. Na hata kama mtu ametekwa, utaona pia watu wanaposti ya kumwombea awe free na mtu apatikane. So ni utamaduni ambao umezoeleka hasa kwa wale watu wa karibu kabisa. Kwa mfano mimi nikapata matatizo, lazima watu watapenda kumuona Chris ameshare, Sky ameshare, labda nani, ni hivyo, ni kawaida. So baada ya Wema kupata hii kashikashi hapa na pale, watu wengi walitegemea kuona watu wa karibu wa Wema, marafiki zake kama hivyo kina Aunty, umeona kina Kajala, Lulu, wote waliposti kumwombea Wema pengine apite salama katika mtihani huu. Lakini pia hata kina Idris tunafahamu alikuwa ni mpenzi wake, ni ex wake. So watu pia walitegemea kuona jamaa atamposti na ataandika nini.
Yeah.
Hiyo wengi walitegemea. Baada ya kuona sasa jamaa hajaposti, amekausha, basi maneno yakaanza kuibuka na kuanza kuzungumzwa sana.
Kakausha.
Na nilikwambia jana kwamba Kajala aliposti tangazo la biashara siku 3 zilizopita, lakini baadaye kuna mmoja akaenda kuachia maoni yake kwenye ile post ya Kajala siku ya jana na kumlaumu, shetani wewe, haujamposti mwenzako sijui nini.
Yeah. Kwa nini hujamposti Wema? Yeah.
Lakini kuna mmoja akamjibu kwamba amepost kwenye profile, yani kwenye Insta story. So watu wengi wanategemea kuona kwamba endapo ikitokea mmoja amepata matatizo, basi wale marafiki zake au ndugu zake washare kupitia mtandao wa Instagram kuona kwamba pengine wanamjali. Lakini kiuhalisia sioni kama inasaidia sana, yani kwamba unamposti mtu labda hivyo, labda
Kwa sababu kwa point aliyoongea Idris ni point ambayo ina make sense, lakini kwa sababu maelezo yake anasema kwamba hata wakiposti Wema hawezi kuziona hizo, umeona?
yeah. Kabisa. Hawezi kuona.
Lakini kuto kuziona haimaanishi kwamba hazisaidii, unaelewa?
Yeah, kabisa.
Kwa sababu kwa mtu kama Idris ni star, unaelewa? Ana followers zaidi sijui ya milioni ngapi huko Instagram, umeona?
Yeah. Yeah.
Wingi wa watu ambao wamemfollow, kuna watu ambao pengine wanahusika na masuala ya mahakama wamemfollow Idris, umeona?
Yeah.
Kwa sababu hapo ukiangalia na followers milioni 3.9. Umeelewa eh?
Yeah.
Post yake moja inaweza ikaleta mabadiliko. Kwa maana gani? Ya kwamba hii pengine hata unajua hata watu ambao pengine wanahusika na hizi kesi, kwa sababu tatizo la Wema lilianzia kwenye mitandao, kuexpose zile video za utupu kwenye mitandao ya kijamii, na ndo huku ambako hawa jamhuri imemshtaki baada ya kuona video hizi kupitia mitandao ya kijamii.
Mtandao wa kijamii.
So jamhuri itakapoona kwamba kwa nini our netizens, kwa maana ya watumiaji wa mtandao ya kijamii, wanamuonea huruma Wema Sepetu, upande kama jamhuri of course wataliangalia kwa upande mwingine kwamba okay, labda huyu mtu amebadilika na jamii bado inamhitaji, lakini ikatokea labda watu wote wakakausha, hakuna mtu kuposti, unafikiri hapa anamsaidia Wema ama anazidi kumkandamiza Wema? Kwa sababu kama ikatokea like wote wasiposti wakaushe, unaelewa zile, Wema anapambana huku chini,
Utasema kwamba dawa amemsusa tena. Umeona amemchoka.
kumbe unajua hata ile jamhuri inajiuliza kumbe huyu mtu naye amemchoka, kumbe tumshughulikie, tumnyoshe, unajua zile vitu kama hivyo kwa sababu hata kama wao wanashindwa kupaza sauti like kumwombea msamaha, ni vitu ambavyo like, vinatengeneza mazingira pengine ya Wema kuhurumiwa ama kupewa ile huruma ambayo watu wengi wanaitamani apewe.
Amechokwa ya. Kwa kuongezea nyama hapo, ni kwamba umeongea vizuri sana. Idris ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia.
Yeah.
Yeye ameandika hivyo, amelichukulia private kwamba yeye kama yeye labda atakwenda huko Segerea kumsalimia au kuzungumza naye yeye kama yeye.
Yeah.
Lakini tukizungumza hiyo kumposti kwenye mtandao, wengi wataona kama walivyosema, na yuko na mashabiki wengi sana. Kuna wengine pengine wataamua na wao kuposti kwa kuona kama Idris ameposti, kuiga bwana, kama Idris ameposti, mimi pia kuja ni posti, mtu wa kawaida ataposti, na ikitokea watu wengi wameposti kama unavyosema, itaonekana kwamba da, kumbe jamii pia au inamhitaji, watu wengi wanamhurumia, basi kuna haja pengine ya kufanya haya mambo yawe laini.
Inamhitaji mtu huyu, umeona? Yeah.
Lakini ikaonekana wengi wamechuna kama vile waoni, hata jamii pia itaona kwamba, au hiyo serikali kwamba da, mtu mwenyewe pia wananchi wenzake wamemchoka, hebu tumsoteshe kidogo, unajua zile
Yeah. Yeah, lakini hii haimaanishi kwamba eti kwa sababu Wema ni star au kwa sababu eti fulani kamposti ama watu wamemposti, hii haimaanishi kwamba mahakama ishindwe kufuata mkondo wake au kutembea kwenye mkondo wake wa sheria.
kufanya kazi yake. Yeah. Yeah.
Tunazungumzia ile huruma, unaelewa? Mahakama itafuata sheria zake, lakini hapa kinachopiganiwa ni kwamba zile sababu za Wema Sepetu za kwa nini alikiuka masharti ya dhamana, si ndio bwana?
Yeah.
Sababu ambazo by the way yeye mwenyewe hatujajua ataeleza nini, labda tutajua baada ya hizo siku 7 kuisha kama zitakuwa na mashiko ama hazitakuwa na mashiko. Lakini hii tu kuonesha pengine jamii kiasi gani kwamba huyu mtu unajua ni kioo cha jamii Wema Sepetu. Kuna watu wengi wanamtazama Wema Sepetu, tusimwangalie tu kwa maovu yake, lakini kuna mengi mazuri ambayo ameyafanya, umeelewa? Na isifike point ya kusema kwamba eti watu tujengeane zile fikra kwamba nikikuposti sio labda Esco ama nikimposti fulani hataona, haina shida au haimaanishi yeye aone, umeelewa?
Yeah, hiyo unaonyesha.
Haimaanishi yani hatutaki kumposti Wema eti kwamba yeye aone, hapana.
Yeah, hivyo. Yeah.
Tunaposti Wema kwamba tunaileta jamii pamoja, like kumwombea ama kuonesha ule umuhimu wake na kumsaidia kuomba msamaha, unajua vitu kama hivyo.
Yeah, kumwombea. Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, hivyo.
Ndio kitu ambacho nadhani ndio tafsiri ya watu wengi ambao wanaposti.
Kweli.
Sio kwamba wanaposti kwa sababu hata Wema akiona haiwezi kumsaidia, akiona which means itamtoa gerezani, haiwezi kumtoa, umeelewa?
Yeah, na unajua Wema ni mtu wa tofauti. Wema Ni star. Wema ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, watu wengi wanamtazama yeye. Unajua zile kuwa na brand kubwa kama Wema sio kitu rahisi mzee, ni kazi moja ngumu sana. Kuwa kioo cha jamii, watu wanakuangalia wewe, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Na sawa, atakuwa ndani, watu wataposti, hataona, ila akitoka ataona kwamba da, kumbe jamii ilikuwa pia inafanyaje, inanihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo wewe sijui inaweza kumjengea picha kwamba hebu nifanye mema, nisiwaumize watu wangu, nipambane kuipigania jamii yangu.
Unajua nikwambie, yeah, alafu kuna matukio mengi ya watu kujinyonga, unajua yashatokea hayo.
Yeah.
Mtu akiona kwa nini anapitia kwenye matatizo magumu kama hivi, lakini hakuna hata mtu ambaye ananijali huko nje, kwamba watu wote hawa ina maana wamenifollow followers milioni 4 sijui point ngapi, hakuna hata mmoja ambaye amenijali.
Anajali hivyo. Yeah. Yeah.
Unajua ile inamfanya ajisikie vibaya, hata kama kweli atafanikiwa kutoka huko, lakini akifika uraiani, kweli mbona watu wamenisusa, watu kwamba nikubali.
Kweli.
Hii inampelekea msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hakuna mtu wa kumfariji. Though ni muhimu zaidi kama Idris point aliyoongea pale kwamba kumfuata yeye, kwenda yeye binafsi, umeelewa, kwenda kumjulia hali, kumpa pole.
Yeah.
Of course ina make sense kwa Idris, yeah, lakini sidhani kama eti hii inamzuia ya post.
Yeah.
Angeweza kufanya yote mawili, ingekuwa na make sense. Akamposti, lakini sisi tusijue kama kaenda, yeye akaamua kwenda kumuona binafsi, akamsaidia kwa kadri ya uwezo wake, pengine kuona anaweza kafanya nini kwa kumuondoa kwenye matatizo kama haya. Ingekuwa ina make sense vile vile.
Yeah, kuna kitu kinaitwa nguvu ya umma.
Yeah.
Unajua, japokuwa hatuwezi kuingilia maamuzi ya mahakama, lakini ile nguvu ya umma kuonyesha kwamba pengine jamii bado inamhitaji huyu mtu, kuna huruma fulani pengine mahakama inaweza kafanya, kwa sababu unajua kama utaposti, kuna wengine wanaposti basi tu umeposti ile ionekane ifanyaje, basi tu bora liende bwana, nimeposti niepusha lawama.
Yeah.
Lakini kuna wengine wanaamua hawaposti, wanamfuata wao wenyewe tu private kuzungumza na kumsaidia. Lakini kuna kote kuna faida. Lakini unapomposti kwenye mtandao ya kijamii kuonyesha kwamba umeguswa na kumtakia pengine apite salama katika huu mtihani, kuna faida kubwa sana kwake yeye, lakini pia hata kwa mashabiki zake. Lakini umezungumza issue ya kujinyonga, stress zile, unajua kwa sababu unaamini unapendwa kama upo raiani, ukipita sehemu wanakuja mashabiki wengi, wanaomba picha na wewe hivyo.
Yeah, stress, yeah. Yeah.
Kuna wengine wala wakujui, wanakuposti, wanaweka DP picha zako, unajua zile.
Yeah.
So unaamini kabisa unapendwa. So, inapotokea unapata matatizo, unategemea kuona pia wale wale watu ambao wanakupenda katika hili, basi pia wanakuwa na wewe. Unaona, unapotoka unapitia, hebu nipitie kidogo mtandao niangalie ilikuwaje kipindi niko ndani, waliposti, walifanyaje.
Yeah.
Unakuta hakuna hata mmoja ambaye pengine ameguswa na tatizo lako, unaumia sana.
Inakuumiza na kukata sana hiyo.
Umeona, unaona kabisa kumbe sipendwi, hawanielewi.
Yeah. Watu hawanielewi. Tukumbuke tumejifunza kwenye baadhi ya matatizo. Kwa mfano, issue ya Meek Mill, unakumbuka alishawahi kwenda gerezani Meek Mill.
Yeah, yeah, yes.
Ingawa yeye alikuwa ni masuala tu labda ya alifanya makosa na hivyo hivyo, umeona?
Yeah.
Yaani kesi zinaweza kuwa zinafanana. Alifanya makosa Meek Mill. Baada ya kufanya makosa amekaa miaka 10, zaidi ya miaka 10, 9 naweza kusema 9 kama sio 10 ndani ya dhamana. Unaelewa? Yaani ndo walichokuwa wanalalamikia, kwa sababu yote alikuwa anaishi kwa dhamana. Alipokuja kufanya kosa kwa maana ya kuvunja dhamana akaenda ndani. Kwenda ndani, mastaa walipaza sana sauti, walipiga sana kelele. Unajua zile.
Yeah.
Hii ikamsaidia Meek Mill akatoka. Leo hii amesaidia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko wrong vimeweza kubadilishwa. Lakini utofauti wa kesi ya Meek Mill na kesi ya Wema Sepetu, Wema Sepetu alisambaza video chafu.
Yeah.
Umeelewa? Kusambaza video chafu ndo kesi inayomkabili.
Ndio kesi tunamkabili.
Kesi ambayo by the way ipo tayari inashughulikiwa mahakama, bado hawajafikia kutoa hukumu.
Yeah.
Lakini nataka kuonesha kwamba impact ya huku social media, unaelewa? Ifike mahali kama mtu mwenyewe akakubali kubadilika, sio nyewe tusiwe tu wakavu wa kutokumuelewa. Unajua zile.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia hata lifestyle ya Wema tulizungumza sana hapa, ishabadilika sasa hivi.
Imebadilika sana.
Ameonekana kabisa ni mtu ambaye hataki tena kujihusisha na masuala ya madrama na nini na vitu vingine kama hivyo, na ameamua kufuata njia ile inayofaa.
Yeah.
So Idris yuko sawa kwa alichokisema, kwa kuwa anasema yeye ni bora kuenda kumuona binafsi kuliko kwenda kushare.
Yuko sawa. Kwa upande wake.
Lakini kwa upande wangu mimi, hata mtazamo wangu nadhani hata akiweza kuposti inakuwa ni kama inaongeza nyama nyama zile, kuweka uzito.
Hakuna ubaya pia. Yeah.
Umeelewa? Kuliko tu yeye kuishia kwenda kumuona peke yake, lakini ile anavyoshare feeling yake kwa watu wengine huko nje kidogo inaamsha hisia za watu na pengine watu wakaweza kumsaidia Wema Sepetu. Na nafikiri Wema anahitaji msaada kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu unajua kuna wengi wanasema kwamba bora aende, bora akafungwe ili akanyooke.
Yeah.
Sasa inapotokea mtu kama Idris anamposti Wema, yani mastaa wengi, hata wale ambao wanaombea Wema akafungwe kidogo wanakuwa wanapata da, kumbe mbona sisi tunamwombea njaa, lakini wengi wameguswa. Kuna wengine ambao wanamwombea mabaya wanakuwa wanabadilika pia mioyo.
Yeah.
Umeona, afadhali bwana, at least unakuta unagusa watu, kila mmoja anakuwa anamhurumia. Lakini ikitokea watu wa karibu wamemsusa, Marafiki wa karibu wana time naye, hata jamii inakuwa inaongea zaidi, bwana bora akafungwe, bora akanyooke.
Yeah.
Lakini ikitokea kila mmoja anaposti na kumtakia Wema, basi labda Mungu amponye katika hili, kila mmoja anakuwa ana moyo wa kumwombea.
Anyways, by the way, sisi tumejaribu tu kuweka mitazamo yetu kwa hili, tumeona linahitaji kidogo mtazamo na kulinganisha na kile Idris ambacho amekiposti. Lakini vile vile wewe una haki ya kuweka maoni yako hapo chini, share kwenye sehemu ya comments, unaungana na sisi ama unaungana na mtazamo, kwa sababu sisi tumejaribu kueleza faida za pande zote mbili.
Yeah, kote mbili, kote kuwili.
Kwa hiyo sisi tumeweka mitazamo, lakini hatujataka kubezi upande wote. Idris yuko sahihi kwa anachokisema, la walioposti kwa sababu yeye hajaposti, lakini na walioposti nao sisi tunaona wako sahihi. Umeona? Hatumlaumu wala mtu alaumiwi kwa nini hajaposti, lakini alioposti na ambaye hajaposti wote wako sahihi, ila faida zimetofautiana na zote zinategemeana.
Kabisa. Faida ni kubwa sana.
Yeah, so wewe weka vile vile maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati kama bado hujafanya hivyo.